Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na afya njema na kutuwezesha kukutana leo katika mkutano wetu huu wa kampeni kwa eneo hili la Bumbwini, lakini ikiwa ni kimkoa, mkoa wa Kaskazini Unguja. Pili, nichukue fursa hii kukushukuruni nyote mlioacha shughuli zenu mbalimbali na kuja hapa katika mkutano wetu. Kwa kweli mkutano umefana sana, asanteni sana. Mwenyezi Mungu akulipeni kila la heri. Ndugu zangu, walionitangulia kuzungumza wameshayasema karibu yote ambayo nilipaswa kuyasema. Kwa hivyo mimi nitatumia muda mfupi sana kusema machache, halafu nitaomba kura zenu. La kwanza ambayo ni ajenda yetu ya kudumu katika Chama cha Mapinduzi ni swala zima la kudumisha amani, utulivu, udugu, mshikamano, maridhiano ndani ya nchi yetu. Hayo mengine yote tunayozungumza ya kimaendeleo hayawezi kupatikana kama hatuna amani katika nchi yetu. Kwa hivyo ndugu zangu, napenda wana CCM, kauli yetu iendelee kuwa ni kudumisha amani kila mara tunaposimama kwenye majukwaa kama haya. Tuhakikishe nchi yetu inabaki kwenye amani, tuhakikishe tunakuwa na amani kipindi hiki kabla ya uchaguzi, siku ya uchaguzi na baada ya uchaguzi. Tuendeleze amani. Hapo ndipo peke yake tutaweza kuendelea kufanya shughuli za maendeleo panapokuwa pana amani kama ilivyokuwa sasa. Sasa nimeanza kusikia maneno yanayosemwa kwamba tuwasindikize wanaokwenda kupiga kura tarehe 28. Huko kutakuwa ni kuvunja amani. Tarehe 28 inajulikana ni watu gani kisheria, iko kisheria, hatujatunga sisi. Limetunga Baraza la Wawakilishi, iko sheria inayosema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama vitapiga kura tarehe 28, tarehe moja kabla ya kura ya wananchi wote. Mwaka huu Oktoba 28 ni siku ya vyombo vya ulinzi na usalama, wakapige kura ili tarehe 29 wafanye kazi ya kulinda amani katika nchi yetu. Mkisikia watu wanakwambieni mtoke tarehe 28, msikubali. Kaeni nyumbani kama mahodari watoke wao. Lengo letu ni kuhakikisha nchi hii inabaki katika amani. Ndio njia pekee tutaweza kudumisha amani hii tuliyokuwa nayo na maendeleo tuliyokuwa nayo, tukiendelea kuwa katika amani. Hili la amani ni muhimu tuendelee kulihubiri kila mara. Ndugu zangu, kwenye maendeleo kuna maeneo matatu makubwa ambayo nataka kuyasema. Moja ni huduma za jamii. Walionitangulia kuzungumza wameshasema. Kama ni skuli tumeshazijenga za kisasa kabisa. Skuli za ghorofa zina maabara za sayansi, zina maabara za kompyuta, zina maktaba ya vitabu kadhaa. Alimradi ni skuli za kileo. Na moja nilikwenda sehemu moja pale nikakuta mwalimu yuko Lumumba, watoto wako mkoa mwingine huko wanasikiliza mwalimu anavyofundisha. Tumefikia hapo, tumefikia katika teknolojia. Kwa hivyo hapa Bumbwini hapa ziko mbili kama tulivyoelezwa, ile ya Makoba na ile ya Misufini. Lakini kwa mkoa tuna skuli sita za ghorofa, na kwa maana hiyo katika awamu ijayo tayari tumeshatia mkataba wa skuli mpya 29. Tutaendelea kuzijenga katika maeneo yote. Ahadi yetu mwaka 2020 ilikuwa ni kujenga madarasa 1500. Tunavyozungumza tayari tumeshafika madarasa 4800. Ni mara nyingi sana ya kile tulichokiahidi. Tutaendelea kujenga skuli hizi ili mradi tunataka wanafunzi waingie kwa shifti moja asubuhi tu, kusiwe na shifti ya pili. Lakini matunda tumeshaanza kuyapata. Mitihani ya form 4 na form 6 sasa hivi ufaulu ni mkubwa sana. Baada ya muda mfupi tunadhani hakutokuwa na mtu anayepata division 0 wala 4 wala 3. Itakuwa tunazungumzia 2 na 1 tu kwa ngazi zote mbili. Asilimia 99 tayari wanaomaliza form 6 wanakwenda vyuo vikuu hapa Zanzibar. Hayo ni mafanikio makubwa ambayo tutayaendeleza katika awamu inayokuja.
Kwenye upande wa huduma za afya, tuna hospitali za wilaya. Kwa mkoa huu tuna Pangatupu, tuna na Kivungi. Hospitali za kisasa zina huduma zote. Tutaendeleza ujenzi wa hospitali za mikoa sasa, na kwa mkoa huu tumeshaanza ujenzi wa hospitali ya mkoa pale Mahonda. Maana yake ni kwamba baada ya muda mfupi watu hawatakuwa na sababu kabisa ya kwenda mjini Lumumba au Mnazi Moja. Mambo yote yataishia huku huku katika huduma za tiba. Na habari nzuri ni kwamba hata yale magonjwa kama saratani au kensa yatatibiwa hapa hapa. Tayari tunaandaa kwenye hospitali ya Pangatupu huduma hizo. Huduma za maji kama mnavyotambua, tumejenga matangi makubwa yenye lita zaidi ya milioni 1 upande wa Bumbwini, Kidanzini na upande wa Tumbatu kwa mkoa huu, na tutaendelea kusambaza huduma za maji ili tuondoe kabisa tatizo la changamoto ya uhaba wa maji katika maeneo yetu. Huduma za jamii ni nyingi, kwa leo itoshe kuzitaja hizo, lakini kwenye upande wa miundombinu, mradi mkubwa kabisa unajengwa katika eneo hili Bumbwini Mangapwani, mradi wa bandari jumuishi, bandari kubwa ya kisasa itakayobadilisha kabisa uchumi wa Zanzibar. Kama tulivyoelezwa, kontrakta, mkandarasi tayari yuko site, ujenzi umeanza. Mwezi wa Januari inshallah, katika sherehe za Mapinduzi tutaweka jiwe la msingi na tutahakikisha ndani ya miaka miwili bandari hiyo inakamilika, ili uchumi wetu sasa ukue kwa kasi zaidi kuliko ilivyo hivi sasa. Barabara za ndani sina haja ya kusema, mnaziona nyinyi wenyewe, nchi nzima zimetandazwa. Barabara kuu na barabara za ndani nchi nzima zimetangazwa, na hapa mnaziona upande wa Kiongwe na upande wa Pangatupu, na kuna madaraja pia yanajengwa. Alimradi ahadi tuliyoitoa kuhusu barabara nayo tumeivuka sana, kama vile alivyosema Dr. Khalid hapo. Ilikuwa tumeahidi yani kama kilomita 200 tu, 190 na kitu, lakini tushajenga karibu 1000. Hiyo ndiyo ahadi za CCM zinavyotekelezwa. Ndugu zangu, hakuna sababu kwa nini msituamini kutuchagua tena ili tukamilishe ahadi tulizoitoa sasa katika ilani ya mwaka huu 2025 hadi 30. Viwanja vya michezo, nyinyi ni mashahidi, vijana mpo hapa wapenda michezo. Kiwanja cha Amani kimekarabatiwa sasa hivi kimekuwa kiwanja cha kimataifa. Mashindano ya kimataifa duniani yanakuja Zanzibar sasa. Hali hiyo iko kwa kiwanja cha Gombani kule Pemba, kimekarabatiwa, kimekuwa safi kabisa. Kiwanja cha Mau tunacheza sasa, ligi za Zanzibar zinachezewa pale. Lakini katika mikoa yote mitano vinajengwa viwanja na wilaya zote 11 vinajengwa viwanja. Hapa juzi tumetoka kuzindua kiwanja cha pale Kitope, kimeshakamilika. Kwenye eneo la uchumi wa bluu, eneo la uchumi wa bluu tulikusudia kuwawezesha wavuvi na wakulima wa mwani. Tumetoa boti nyingi sana kwa wavuvi, tumetoa boti nyingi na vifaa vya ukulima wa mwani kwa vikundi vya wakulima wa mwani. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko kubwa la uvuaji wa samaki na uzalishaji wa mwani. Tutaendelea kuwasaidia wanaofanya shughuli hizi ili waweze kujikwamua kimaisha kwa kuwawezesha kimitaji, kizana, ili waweze kuvua zaidi na kulima mwani zaidi. Kwenye upande wa uwezeshaji wananchi kiuchumi, katika eneo hili tumeshatoa kwa vikundi shilingi bilioni 2.1. Kwa nchi nzima tumetoa bilioni 96. Awamu ijayo tunatambua kuna uhaba mkubwa wa ajira hususan kwa vijana. Tutahakikisha kwamba serikali inaajiri, tutahakikisha sekta binafsi inaajiri kupitia viwanda, lakini tutawezesha zaidi wananchi kujiajiri wao wenyewe kupitia mikopo isiyokuwa na riba. Mikopo yetu ya serikali sasa hivi haina riba kabisa.
Kwa hivyo hakuna sababu kwa nini mtu asichukue mikopo hiyo aweze kujikwamua. Awamu iliyopita, na hili nataka kulijibu kwa sababu wenzetu wanasema tuliahidi ajira hatukuzitoa. Tuliahidi ajira 300,000, zilizopatikana ni 217,500, sawa na asilimia 72.5. Ahadi yangu mimi ni kwamba kama tulivyofanya kwenye elimu, kwenye barabara, kwenye afya, tukavuka lengo, safari hii tutavuka lengo la ajira 300,000. Mipango tayari, hivi ninavyozungumza, tuna mkopo mmoja wa kilimo na ufugaji ambao utachukua vijana wengi sana. Mradi huo ni wa dola milioni 180. Leo hii nimepata taarifa kwamba mkopo umeshakubalika na sina shaka kwamba tukienda hivyo tutahakikisha kwamba vijana wengi wataajiriwa na wale ambao hawataajiriwa katika sekta rasmi tutawawezesha ili wajiajiri wao wenyewe. Sasa ndugu zangu, katika changamoto naambiwa katika eneo hili la Bumbwini Mangapwani pamoja na maeneo yake ya jirani, tatizo kubwa lililokuwepo ni ulipaji wa fidia kwa wale ambao wametakiwa kupisha miradi ya maendeleo. Bandari ya Mangapwani, bandari mpya hii, si bandari ndogo, ni bandari kubwa sana. Itakuwa na bandari ya makontena, itakuwa na bandari ya mafuta, kutakuwa kuna bandari ya nafaka, kutakuwa kuna chelezo cha kutengeneza meli. Alimradi ni sehemu, ni mji huu utageuka kuwa mji wa bandari. Na mji wa bandari ni lazima wananchi tukubaliane nao kwamba watalipwa fidia kwa moja kati ya njia mbili. Aidha watapewa nyumba iliyokuwa bora zaidi kuliko ile ya wanaokaa sasa, au watapewa fedha taslimu. Kwa hiyo hawana haja ya kuwa na wasiwasi katika hili. Wako watu watakuja huku kukutieni maneno kwamba hamtolipwa. Chukueni kauli yangu, fedha zote zitalipwa kwa wanaotaka fedha, na wale wanaotaka nyumba tayari kuna nyumba pale, wakazitizame, wakizipenda watapewa nyumba badala ya nyumba zao zile wanazokaa sasa. Kwa upande wa fedha, hivi tunavyozungumza tayari serikali imeshatoa kwa fidia ya bandari ya Mangapwani bilioni 11 katika eneo hili. Lakini tunajua kwamba kuna ambao bado hatujawafika. Kama nilivyosema, huu ni mji wa bandari, kuna barabara zitahitaji eneo, kuna bandari yenyewe itahitaji eneo. Kwa maana hiyo bado kuna watu wengi tutahitaji kuwalipa fidia. Zaidi ya bilioni 11 tulizotoa, serikali imejipanga kuhakikisha fedha zote za fidia zinalipwa kwa wakati, wala msiwe na wasiwasi ndugu zangu wa Mangapwani na ndugu zangu wa Bumbwini. Ndugu zangu, kama kuna changamoto mbili ambazo huwa nazisikia kila ninapokwenda, moja ni hiyo ya ajira, lakini ya pili ni bei za vyakula. Tatizo la mfumuko wa bei katika nchi yetu ni mambo mawili: uhaba wa chakula, lakini na wakati mwingine kupanda kwa bei ya mafuta. Kuna mafuta ya petroli na diesel kunasababisha kupanda kwa gharama za kusafirisha bidhaa. Kwa hivyo katika bandari ya Mangapwani kama nilivyokuambieni, kutakuwa na hifadhi ya kutosha ya mafuta ya diesel na petroli, matangi makubwa sana ambayo yatatupunguzia ule uhaba wa mafuta ili bei zisipande ovyo. Lakini kama nilivyokuambieni, tutakuwa na maghala ya chakula hususan mchele na nafaka nyingine, ili serikali inunue chakula kipindi cha mavuno. Kule bara kule, wakati wa mavuno kilo ya mahindi huwa inauzwa shilingi 500 tu, kilo ya mahindi. Lakini baada ya mavuno kwa miezi miwili mitatu tu, ile ile kilo moja inapanda mpaka 1200. Serikali itanunua wakati wa mavuno ili bei huku zisipande mwaka mzima. Na mpunga hali kadhalika. Wazanzibari sisi ni watumiaji wakubwa wa mchele. Tutahakikisha bei za bara. Naambiwa kule Morogoro wakati wa mavuno mchele ni shilingi 1200, 1300.
Bei hiyo tunataka tuione hapa Zanzibar. Tutajenga maghala makubwa, tutahifadhi nafaka wakati wa mavuno ili wananchi wasilazimike kulipa gharama kubwa kwa mchele. Ndugu zangu, hayo ndiyo ambayo tunaweza kukuahidini. Hamna sababu kwa nini msituamini, kwa sababu tunapoahidi tunatekeleza. Ilani iliyopita tumetekeleza. Tunaomba imani yenu kwa ilani inayokuja ili mtuchague tuweze kutekeleza. Baada ya kusema hayo, sasa naomba nikuombeni kura kwa nafasi ya urais wa Zanzibar. Mgombea wa Chama cha Mapinduzi ndio mimi hapa, Hussein Ali Hassan Mwinyi. Naomba kura zenu zote za ndio, mtanipa. Kwa nafasi ya urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, namwombea kura Mama Samia Suluhu Hassan, mtampa? Hapa tunao wagombea wa uwakilishi, ubunge na udiwani wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Naomba waje hapa niwatambulishe. CCM oye! Madiwani wapo hapa? Mpo? Haya. Naam. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Ndugu zangu walioko mbele yenu ni wagombea wa ubunge, uwakilishi na udiwani wa mkoa huu wa Kaskazini Unguja. Mmewaona? Mtawapa kura Oktoba. Asanteni sana, asanteni waheshimiwa, mambo mazuri, nyote mmepita. CCM oye! Sasa naomba nimalizie kwa kutoa shukrani. Nianze kwa kuwashukuru waandaaji wa shughuli yetu hii ya leo ambayo imefana sana. Ndugu zangu, mkitizama shughuli zetu za CCM, mkaja mkatizama shughuli za watani wetu, utaona kama wanatania hivi, kunakuwa na watu 27 ndio mkutano wao hadhara. Sasa ndugu zangu, hivi hawa tukiwashinda watalalamika kweli? Ati wanasema kwamba jimbo la Bumbwini watalichukua, watalichukuaje kwa hali hii? Sasa tunawaambia kabisa, majimbo yote safari hii yanachukuliwa na Chama cha Mapinduzi, na hatuchukui kwa nguvu, tunachukua kwa kura za watu. Watu ndio hawa wanakuja kwenye mikutano yetu na wako tayari kutupigia tarehe 29. Kwa nini tusishinde? Tutashinda tena, tutashinda kwa kishindo. Niwashukuru waandaaji wa shughuli yetu ya leo, niwashukuru wasanii wote waliotutumbuiza kwa kweli. Yaani CCM kweli raha, CCM CCM raha. Hata mimi naona raha, maana juzi wamenichezesha singeli, leo Yami amenipandisha pale juu. Hii raha kama hii unaipata wapi zaidi ya CCM? Kipekee niwashukuru vijana wa hamasa, mmetisha vijana. CCM oye! Niwashukuru vijana wetu wa Brass Band kwa mara zote kuwa pamoja na sisi, asanteni sana. Mwisho kabisa, leo tumekuwa na wanachama wapya. Kuna wanachama waliofanya maamuzi sahihi ya kutoka kwenye chama cha ACT kuja Chama cha Mapinduzi. Nawapongeza na washukuru na nawaambia mmefanya maamuzi sahihi.
Hakuna maendeleo nje ya CCM. CCM ndio tunaoleta maendeleo katika nchi hii. CCM ndio tunaleta amani katika nchi hii. Kwa hivyo napenda kuwashukuru sana wanachama wetu wapya. Hongereni sana, karibuni kwenye Chama cha Mapinduzi. CCM oye! Kidumu Chama cha Mapinduzi! Oktoba. Asante sana. La mwisho kabisa kabisa ni wito, ndugu zangu wana CCM. CCM tunajitokeza kwa wingi namna hii kwenye mikutano yetu, hamasa yetu iko vizuri, vijana wetu wako vizuri, lakini tuna kazi moja ya mwisho. Tarehe 29 mwezi huu wa Oktoba, kila mmoja wetu ahakikishe anakwenda kupiga kura. Kabla hujaenda popote, kama wewe ni mfanyabiashara au mkulima au mvuvi, hakikisha kwanza unapiga kura, alafu unakwenda kwenye shughuli zako. Ni kwa njia hiyo peke yake tutaweza kupata ushindi wa kishindo. Sasa tusibweteke tukasema CCM tushashinda. Kushinda tutashinda, lakini tunataka ushindi wa kishindo. Kila mtu akapige kura. Hakikisha unaitoa familia yako, hakikisha unawatoa majirani zako, hakikisha kila mmoja wetu siku hiyo anakwenda kupiga kura. Oktoba. Asanteni sana kwa kunisikiliza.